Binadamu.
Na huku uchaguzi mdogo wa wadi ya Chwele Kabuchai unapotarajiwa kufanyika Jumatano wiki ijayo ama Alhamisi wiki ijayo, viongozi kutoka kaunti ya Bungoma wametakiwa kutochochea wananchi na badala yake kudumisha amani. Wito ukitolewa kwa vyombo vya Alhamisi kutuliza joto la kisiasa linaloshuhudiwa katika eneo hilo. Haya ni kwa mujibu wa viongozi wa muungano wa Alternative Voice Alliance ambao wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na hali ya usalama kabla na baada ya uchaguzi huo. Wanasema vurugu zinazoshuhudiwa katika eneo hilo zinachangiwa pakubwa na lugha za uchochezi na kampeni zenye msisimko kutoka kwa viongozi wa vyama vinavyowania uongozi wa wadi ya Chwele Kabuchai.
We speak against political violence, we know for sure we are coming from a point of information that the people who will suffer the consequences are not normally the political players, but rather the very innocent people who do not care about politics. As I've promised that 2 days to the elections, we shall have a peaceful procession just to call on IEBC and the security apparatus to ensure that we have a peaceful election and the Chwele Kabuchai people are given the perfect opportunity to choose their preferred leader.
Nataka kuomba Papa wa Roma, wewe si leader wa Kabuchai Chwele. Oda zile ukifika Chwele Kabuchai tafadhali unatoa zinanitia wasiwasi kidogo. Papa wa Roma hafai ukifika Chwele Kabuchai unasema hii ni bedroom, watu wengine wataenda wakikimbia ati watabu tima, ati wengine kura kwenda kufika watakuwa wamevuka mpaka wako Uganda. Wewe kiongozi wa taifa la Kenya, hebu sijui hii speaker ni ya Kabuchai Chwele ama ni ya Kenya?
Ujue sisi vijana kuna yale ambayo tunaiga kutoka kwenu. Tunashangaza viongozi, mnatumia matamshi ambayo mnatumia. Ujue kiongozi tu mkubwa ule mwenye tunaheshimu, ukisimama ukisema kwamba watu wengine watapiga kura kama watu wengine hawako. Yaani kura itapigwa kama watu wengine hawako. Matamshi kama hiyo, hiyo ndio inafanya hao vijana wetu wanakuwa na hasira na wanaenda wanaharibu vitu.
So nataka kuambia kuwa wache kura ipigwe kwa amani na watu wafurahie enyewe kura imepigwa. Sasa kwa spika huko ni kwako na wewe ni spika namba 3 Kenya. Nataka tuone heshima yako, nataka tuone vile unafanana, tujue uzuri wako na tujue na ubaya wako ni gani.
Na kwingineko, naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula.